Moja kati ya appreciation kubwa kutoka kwa mwenyekiti lakini pia mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba si mwingine ni Mo Dewji Ulami mwenyewe almaarufu kama Mo Dewji. Lakini Mohamed Dewji amekuwa ni muumini mkubwa wa soka la Tanzania na hasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka mingi iliyopita, na pasina shaka yoyote tuanzie hapa kwa maana ya kwenye mwendelezo wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, na baadaye nitarudi kwenye vingine ambavyo vimeweza kuchukua hatamu kwenye haya yanayochukua nafasi kwa hivi sasa. Dewji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kumkaribisha nyota na kinda wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mwenye miaka 18 Jimson Steven Mwanuke. Ameandika, karibu Jimson Steven Mwanuke, ulifanya makubwa ukiwa na timu yako iliyopita, sasa ni zamu ya kufanya makubwa zaidi ukiwa na Simba. Umri wako unaruhusu kufanya makubwa, usituangushe. Hii ni kauli na maneno aliandika Mohamed, ujumbe mzito kutoka kwa mtu muhimu kwenye maendeleo ya soka kwa vijana wenye ndoto. Sio rahisi sana na hata kidogo kwa mtu kama Mo Dewji, anatumia muda wake ambako labda angeutumia kwenye biashara zake, lakini ametumia kumpa moyo kijana mdogo kama huyu mwenye miaka 18. Naamini huyu bwana mdogo akiona huu ujumbe atafarijika sana na atajua wazi ana bosi wake anamjali. Mwanuke ana kipaji, kama akikitumia vyema kitamfanya awe tajiri kama ambavyo tajiri Dewji anamtabiria. Huyu ni mmoja ya wachezaji ambaye Mohamed Dewji amewakaribisha kwa kuposti picha tofauti tofauti ikiwemo video clip ambazo Simba amekuwa akizitumia kuweza kuwatambulisha wachezaji wao, na amefanya hivyo tangu awali walipokuwa wakitambulisha wachezaji wao, ambako alianza hivyo kwa Peter Banda na kuandika, karibu Simba Peter Banda, tunakukaribisha kwa mapenzi makubwa na tunaamini utatendea haki jezi ya Simba, usajili nguvu moja. Kupitia kwenye ukurasa wake Boss Dewji akamposti pia Yusuf Mhilu, tunamkaribisha Simba Yusuf Mhilu, ni bahati kupata mtaalamu kama wewe kwenye timu yetu, tukiendelea kwenye mapambano kusaka ushindi. Lakini hakuishia hapo, Dewji aliendelea na kupitia kwenye moja ya posti zake ameposti nyingine ikionyesha akimkaribisha karibu Simba Pepe Osman Sako, Pape Ousmane Sakho, tunakuamini una uwezo wa kutusaidia kufika mbali zaidi. Nyingine akamkaribisha, umekuwa moja ya beki bora nchini sasa na tunaamini unatumia kipaji chako kutengeneza ama kuendeleza mbele. Karibu sana Israel Patrick Mwenda. Haya ni maneno ya Mohamed Dewji. Kwenye mwingine aliyemkaribisha ni Henok Inonga Baka. Karibu Simba Henok Inonga Baka. Simba tuna malengo makubwa Afrika, tunaomba ujitume ili tufike tunapotaka. Amemkaribisha pia Sadio Kanoute. Ameandika, Sadio Kanoute, karibu sana Simba. Bila shaka yoyote uwezo wako ni mkubwa na hata ukaingia kwenye kikosi bora cha CHAN 2020, tunaomba utufanyie kazi nzuri. Lakini yote kwa yote akaandika kile na kushukuru kwa wachezaji wengine waliofuata. Naamini una kipaji kikubwa, ndio maana umesajiliwa Simba. Tunaomba usituangushe, tuna malengo makubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika. Karibu Simba. Si mwingine ni Abdul Samadi ambaye naye pia amemkaribisha. Lakini kwa Jimson Kanuke kama alivyokuwa nikia, amekaribu sana Simba Jimson Steven Mwanuke, ulifanya makubwa ukiwa na klabu yako, usituangushe, ni kauli ambayo ameiandika. Lakini amemkaribisha pia Duncan Nyoni, karibu sana Simba Duncan Nyoni, jezi ya Simba ina thamani kubwa sana na sisi tunaamini utaletea heshima, tutakupa kila aina ya ushirikiano ili mchango wako utusaidie ama usaidie klabu katika malengo hayo. Ni yote kwa wale ambao wamesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Dewji akionesha appreciation na kukubaliana nayo kwa maana ya usajili ambao umekwisha kufanyika, akionyesha moyo wa dhati wa ukaribisho kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba mpaka hivi sasa, na pasina shaka yoyote amefanya kitu kikubwa ambacho hichi kinaweza kurejesha hari, mwamko na mapambano kwa wachezaji ambao wamesajiliwa wapya na wale ambao kwa kiasi kikubwa walikuwepo na kufahamu ni kitu gani ambacho wanatakiwa kuweza kukifanyia timu, lakini pia kuweza kuhakikisha kinafanyika ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa upande huo na kuongeza umuhimu mkubwa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba amalizana na nyota hao kadhaa ambao nimeweza kukutajia, na pasina shaka yoyote ni wachezaji ambao Simba imewaongeza katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao. Ukitazama wachezaji wapatao wachezaji kama 9 hivi ambao Simba wamemalizana nao mpaka hivi sasa, na ukitazama listi yenyewe utakubaliana nami kwamba wachezaji hao wameweza kuwa kwenye mwendelezo ambao unadaiwa unaweza kuwa mzuri na kuwasaidia kwa kiasi kikubwa huko tunakoelekea katika michuano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani kunako ligi kuu Tanzania Bara ambao Simba itakumbukwa ni mabingwa watetezi wa VPL mara baada ya kuweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa kwenye mwendelezo wa ligi, lakini pia kutoa kombe la FA na hivyo pia wakionyesha nia ya dhati kwamba tunakoelekea panaweza kuwa pazuri zaidi kuendana na kile ambacho wao wameweza kukia sawa. Lakini pia kwa upande wa Young Africans na wenyewe pia wanaonekana kufanya vizuri katika sajili zao na kukamilisha kwa kuweza kumtangaza Yannick Bangala, mmoja ya wachezaji pia ambao anatajwa ni mabeki bora wazuri ambao watakwenda kuwasaidia Young Africans na mengine tofauti tofauti. Kila kitu kitakwenda sawa na kuwa katika nyakati ambazo zinaweza kuwa nzuri zaidi huko tunakoelekea na pengine popote pale ambako mambo yanaenda kuchukua nafasi. Na mpaka hivi sasa, labda kwa maoni yako wewe ambao unanisikiliza moja kwa moja, unaweza pia ukanieleza moja kwa moja kwamba ni nafasi gani ambayo bado Simba unafikiri haijafanyia kazi mpaka hivi sasa katika sajili zao, na unafikiri wakifanyia kazi inaweza kuwa sawa. Lakini ziko taarifa pia kuhusiana na kuhitajika kwa striker mmoja. Sijajua ni nani atakayeondoka katika sajili ambazo zimekwisha kufanyika, nani ambaye ataondoka, bado hilo halijafahamika, na kwa kiasi kikubwa pia linasubiriwa kuona kwa kiasi kikubwa kila kitu kinakwenda kwa upande huo. Simba wenyewe wako vizuri na wanaendelea na kambi yao pale Morocco, na kwa kiasi kikubwa wanadaiwa watacheza mchezo wa kirafiki, inawezekana kuwa hii leo na kila kitu kikwenda sawa, na tunategemea kuweza kuona mambo hayo pia yakichukua nafasi kwa pande zote na kuweza kuweka usawa kile ambacho kitachukua nafasi. Labda tu nikutazamie majina ambayo tayari yameshakwisha kutangazwa mpaka hivi sasa. Tunaanza na Peter Banda. Peter Banda, alafu tunaenda kwa Yusuf Muhilu, lakini pia tunaenda kwa Mwanuke Jimson, tunaenda kwa Duncan Nyoni. Hao ni wachezaji wanne mpaka hapo. Wanaenda kwa watano ambaye amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mwenyewe Msimbazi ni pamoja na Abdul Samadi, lakini pia amesajiliwa mchezaji Sadio Kanouté, amesajiliwa mchezaji Henok Inonga Baka, lakini amesajiliwa mchezaji Israel Patrick Mwenda pamoja na Pepe Osman Sako. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameshakwisha kumalizana nao na kuweza kuwatangaza rasmi, na kupitia kwenye ukurasa wao ama page yao wameweza kuweka hadharani na kila kitu kinakwenda sawa bin sawil. Nani kuachwa, nani kuweza kuachwa? Unaweza ukasema kumekucha. Fundi wa mpira Kanouté yuko tayari kuwapa furaha wana Simba, akidaiwa kwamba ni fundi kweli kweli. Baadhi ya wachambuzi wa soka wanaeleza huyu ni fundi kweli kweli. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, tuwape muda waweze kuingia kwenye mfumo na mwisho wa siku tuweze kuona matokeo ya usajili ambao umeweza kufanyika. Kila laheri kwa nyota wote ambao wameweza kusajiliwa na miamba wa soka hapa nyumbani, ikiwemo Yanga, Simba, Azam na timu zozote ambazo zimefanya usajili. Mbona Polisi pia sio mchezo kweli kweli. Polisi wako vizuri na usajili wao nimeweza kushuhudia, ni hatari kweli kweli.